Mambo vipi wa Tanzania? Karibuni kwenye kipindi cha Minibuzz. Tuko mtaani na tuna mada mbili. Mada ya kwanza tunajiuliza, je, wafungwa walioko gerezani waruhusiwe kujiendeleza kimasomo wakiwa bado gerezani? Ya pili kanki,
Mada pili ndani inasema, je, ni sahihi mwanaume kuwa muwazi kuhusu kuoa mke wa pili au kuwa mdanganyifu? Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Karibuni, karibuni, karibuni wa Tanzania kwenye kipindi pekee katika historia ya nchi yetu ambacho kinafanywa matairi manne yakizunguka. Nazungumzia kipindi cha Minibuzz ambacho kinaanza sasa hapa Star TV, ambacho kitaruka kwa nusu saa ambayo imesheheni sauti tofauti tofauti. Kuna mabesi hapa, kuna nyepesi, zote za Watanzania zikiongea masuala yao kwa faida ya nyie mnaotazama. Na tunaoendesha kipindi hichi na wanafamilia wa Minibuzz tofauti tofauti, tukiwemo mimi kijakazi wenu, mtumishi wenu Daniel Kijo, nikishirikiana na dada yangu hapa anaitwa nani?
Naitwa Kanki Mwaigomole, karibu toe hoja ndani ya Minibuzz.
Karibu tuwe hoja kwenye kipindi cha Minibuzz. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, route inaendelea, watu wanaelekea kazini, watu wanaenda sehemu za shughuli zao, wengine madereva hapa, wengine walimu, wengine accountant, wengine wafanyabiashara, wengine wanafunzi kama mnaona watoto. Lakini tukiwa humu ndani tunakuwa wamoja, tunaanza kuongea mada zinazohusu maisha yetu. Tunaongelea nini kwenye mada ya kwanza?
Mada ya kwanza ndani inasema, je, ni sahihi wafungwa kujiendeleza kielimu?
Je, ni sahihi kwa wafungwa kujiendeleza kimasomo wakiwa jela au kifungoni? Hii ni mada ambayo kwa kweli tumekuwa tukijadili tukiwa ofisini na timu ya research, kwa sababu ni kitu ambacho Marekani na nchi zingine zinafanya sana, na hata jirani yetu hapa Kenya wanafanya hii shughuli.
Za Afrika safari wanafanya
Ukiingia kufungwa unasomeshwa, kutoka hapo unapata degree yako ya kwanza, unapata cheti chako cha sekondari, unapata hata masters, wana libraries na kadhalika. Kwa hiyo tukasema je, Watanzania kwanza sheria ipo, sheria ipo kumwendeleza hata kwenye sheria ya Tanzania, lakini haifanyiki. Kwa hiyo tukasema Watanzania wanaonaje mtu aliyefungwa, aliua, labda amefanya makosa, anastahili kupewa elimu?
Unapokuwa ni mfungwa humo ndani, inapendeza zaidi upate elimu zaidi, ili iwe ni manufaa yako wewe baada ya kuwa umetoka mle ndani.
Aidha endelezwe kielimu hata kiufundi fulani yani.
Inakuwa si vizuri baada ya kuwa umetoka ndani huna elimu, bado unakuwa na elimu ile ya darasa la saba, inakuwa haipendezi.
Kama umeweza kutembelea jela, asilimia 99 darasa la saba ambalo failures kabisa.
Labda kaka, hapo mtazamo wako ukoje?
Mimi kwa upande wangu ni kweli pamoja na jela kuwa sehemu ya adhabu au kumfanya mtu aache matendo ambayo mabaya aliyofanya katika jamii, lakini ungeangalia uwezekano kwa baadhi ya wafungwa, kwa sababu kuna wengine ambao hata ukiwapa elimu bado wakitoka nje wanaweza, lakini kwa hiyo angaliwe wale ambao sugusugu wale basi wanaweza wakaachwa na wale ambao wanaweza wakaelimika, maanake pamoja na kwamba na kutoa adhabu ama kutoa funzo pia kwa kuwa na ile akirudi uraiani hawezi kutenda matendo mema. Kwa hiyo hata ukiangalia kutembelea baadhi ya jela, kwa mfano Keko, ukienda hata baadhi ya Segerea, bahati nzuri nilishai kwenda huko kwa ajili ya mambo mengine ya kikazi, lakini utakuta kule mfungwa anatulia, then mwanzoni utaona hayuko kisaikolojia sawa sawa, lakini akikaa pale muda kidogo utaona anatulia na anaweza kufanya vizuri zaidi katika masuala haya ya kiufundi, kwa sababu anakuwa ametulia kuliko akiwa huku uraiani. Kwa mfano mtu anaweza asisome huku uraiani kutokana na mazingira mbalimbali, lakini akafika kule akafanya vizuri sana katika eneo hilo la ufundi au la elimu. Kwa hiyo ni muhimu sana serikali kama sheria imetengeneza, basi angalie na utekelezaji wake, na nafikiri itasaidia sana kwa sababu wakitoka kule jela wanaweza kaachana na mambo ya kiuhalifu katika jamii, badala yake wakatengeneza taifa lao.
Kwa unaona elimu inabadilisha roho ya mtu kweli?
Mbona kuna wenye PhD majambazi wezi?
Ni kama nilivyosema mwanzo kwa maana kwamba baadhi wanaweza wakaangaliwa na unawajua huyu hata ukimsomesha hata ufanye nini hawezi kuacha uhalifu. Hawa waachwe tu waendelee kupata adhabu kali, lakini kuna wengine ambao wanafundishika na wanaweza wakafanya vizuri zaidi wakitoka jela kuliko hata baada ya kwenda jela.
Tumerudi, tumeshusha watu, mada inaendelea, tunajaribu kuangalia, je, kuwapa elimu wafungwa ni kitu kizuri au sio kitu kizuri? Wenzetu Nairobi, Kenya wanafanya hivyo na walikuwa na darasa hivi karibuni. Ukiangalia kwenye habari nikaona kuna watu walikuwa na graduate wafungwa, lakini 300 wamepata vyeti vyao, wana graduate.
Wafungwa 300
Nikasema do, sasa wamegraduate, lakini je, roho zao ndani zimebadilika au umempa jambazi nyenzo zaidi?
mji wa Garissa zimegraduate na zenyewe.
Kwa sababu unaweza kukuta ka graduate kwa njia za wizi, umefundisha labda electrical engineering, atajua jinsi ya kutegua alamu za magari vizuri au za nyumba.
Mi naona ni vizuri wakaendelezwa kwa sababu wengi wao wanaoenda kule ni wengi wenye hali za chini.
Nyie watu nyie, haya.
Mwingine anakuwa mtaani hana kazi, hana hela, hana ajira, kwa hiyo inampelekea yeye afanye uhalifu. Lakini anavyoenda kule na akapata elimu, mi naamini watabadilika na watafanya kazi kwa bidii na hata wizi utapungua mitaani.
Kwa sababu kama mimi bwana, mimi nimekaa Segerea na kipindi hicho mimi nilikuwa naamkaga sina hata shilingi 100.
Aha, elezea.
Nikaona bwana niingie kwenye mambo ya udokozi, nikaja nikawekwa Segerea pale, kuja ndugu zangu wakaniwekea kikao, ndo kunipa mtaji, nikaendelea mpaka leo, nikaacha mambo ya udokozi. Sasa ingekuwa ndo mwingine huna ndugu yako kukupa huo mtaji, ningeendelea kurudia labda mpaka leo.
Ulikaa Segerea muda gani?
Muda wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Sasa unafikiri huo mwaka mmoja labda ungepewa elimu ufanye kozi labda miezi 6, miezi 8 ingekusaidia?
Sasa serikali yetu ndio ina kitu kama hicho, ingawa sheria ipo.
Ndio tunasema
Ungepewa nafasi ya kurudi shule, unafikiri hiyo kozi ingekusaidia?
Hiyo kozi ingenisaidia.
Kuna vijana wengi wanakamatwa kwenye uzururaji, kutumia madawa ya kulevya, wizi, lakini endapo ataingia kule jela akapewa elimu, anaweza akatumia ile elimu yake ikamsaidia. Kwa sababu ukiangalia kama kipindi cha nyuma hivi Ujerumani huko kulikuwa kuna vijana wanakamatwa, wanazurura, wanapelekwa kwenye ile House of Correction au nyumba ya marekebisho. Akifika pale sio kwa anaenda labda kuteswa, atafanya kazi, atapewa elimu. Akitoka pale anaweza akatoka na kipaji chake, au kama alikuwa na talent fulani inaweza ikakuzwa.
Unapokwenda kule kuna vitu viwili. Kwanza ni adhabu ili ujutie kile ambacho umekifanya au kilichokukuta.
Hapo mimi ndio niko zaidi hapo.
Lakini pili pia, wakati unajutia adhabu ile, ni lazima ubadilishwe ili unaporudi mtaani urudi ukiwa umebadilika. Sasa unabadilikaje? Ni lazima upate elimu aidha ya ufundi, upate elimu ya ujasiriamali ili ukirudi ubadilike. Nafikiri kwanza kipindi hiki ni kama changamoto pia kwa John Minja ambaye ni kamishna wa sheria wa magereza. Ni vitu ambavyo viko wazi kabisa. Unapomtengeneza mtu kule, unatakiwa umtengeneze mtu kisaikolojia kwamba asione kwamba amekwenda motoni, amekwenda kwa sababu ya lile alilofanya, ili akirudi.
Brother, ngoja, kuna makosa mengine watu wanafanya vitu vya ajabu, wanabaka watoto, wanafanya vitu vya ajabu.
Ndio, ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Sasa mtu kama huyo utampa masters, lakini ile kiroho chake kimbegu kibaya kile utakitoa vipi?
ni sahihi kabisa. Na ndio maana hata kwenye mfumo wa vifungo adhabu zinatofautiana, na hata kwenye misamaha watu kama hao haiwahusu. Kwa hiyo ukimpa elimu mtu kama huyo hawezi kutoka, atakuja kuitendea kitu gani hiyo elimu? Lakini wapo watu ambao wanastahili kupata hivyo, na ndio maana misamaha ipo, ili wanapotoka waweze kuishi kama binadamu wengine.
Kwanza kabla hajapewa elimu, kwanza anatakiwa kwanza aulizwe kimakini, lakini wewe una uwezo gani, una akili gani, au una maarifa gani? Akijulikanika kwamba huyu ana uwezo kiasi fulani, basi asipewe elimu zaidi, anaweza akazidi kuharibu zaidi.
Wawekwe kisaikolojia fresh, wakiwa kisaikolojia sawa, kisha elimu ifuatie juu.
Kwa hiyo kwanza kuwe na ushauri, fix that.
Ushauri.
I like that. Hiyo nimependa. Suluhisho brother.
Suluhisho ni kama alivyosema aliyotangulia, kwa sababu mtu lazima kwanza umuelewe huyu yuko vipi. Huwezi kumpeleka shule kabla hujamuelewa jinsi alivyo. Kuna watu naamini wamesoma kwa kumsoma mtu na wakamuelewa kwamba huyu je, anahitajika nini. Sio wote kwamba, lakini yote ni elimu, kwa sababu anaweza kuwa fundi seremala ni elimu, gereji ni elimu. Kwa Hiyo asomwe mtu kwanza ni kitu gani anachoweza ili aweze kuelimishwa.
Mimi naona wapewe elimu ile yenye roho za majuto, kwa sababu hata hao wengine wamefanya makosa kwa makusudi. Wewe leo unaangalia kabisa kuna tukio limefanyika, labda benki imeibiwa na watu wamekamatwa na adhabu wamepewa, lakini mtu huyo kesho naye anafanya tukio hilo, ina maana yule amefanya kwa kukusudia kwamba haogopi, na hata ukimpa elimu sasa na hakuna sasa, kama umeenda kumfundisha tena tabia nyingine. Kwa hiyo elimu itolewe kutokana na, mimi nahisi kimafungu, wale ambao wanahitaji ndio wapewe, ambao hawahitaji wapewe tu adhabu ya kutosha.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza. Tanzania wengi wametoa hisia zao na wakisema kwamba bwana, ili swala la elimu naona dakanke wengi wamelipenda. Wanasema bwana ni muhimu na kupitia elimu inampa mtu renewed hope, yani anajisikia kwa upya kwamba kumbe mimi ni mtu.
Tumaini la kesho
Kwamba mimi ni mtu, kumbe na uwezo wa kuwa na maisha mengine, naweza kuwa manager, naweza kuwa hivi, naweza kuwa fundi seremala, naweza kuwa dereva, naweza kuwa mechanic. Nadhani kwa upande mmoja inasaidia.
inasaidia, na pia kama mtu amefungwa muda mrefu, unaona akitoka kama hana ujuzi wa aina yoyote, unafikiri atafanya nini? Si atarudia tu kuiba.
Yeah.
Ni bora apewe elimu ili akitoka anatafuta kazi.
Sawa, tumefika mwisho wa mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mtaipata mada ya pili.